Akaendelea katika aya nyingine, walladhina yu'tuna ma atau, na wale ambao hutoa vile ambavyo walivyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, wa qulubuhum wajila, na hali ya kuwa nyoyo zao zina hofu kwamba hizi amali wanazozifanya je, zimekubalika kwa Allah subhanahu wa ta'ala au hapana? Hizi ibada tunazozifanya, kufunga tunavyofunga, kuswali tunavyoswali na zinginezo katika ibadati, zimekubalika na Allah subhanahu wa ta'ala au hapana? Wa qulubuhum wajila, na wanatambua kwamba hao ni wenye kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaika yusari'una fil khairat, hao ndio wanaofanyia pupa na wanaokimbilia katika mambo ya khair. Mama Aisha radhiallahu anha alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo ampokea al-Imam at-Tirmidhi na Ahmad wa Ibn Majah, sa'altu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an hadhihi al-aya, nilimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na hii aya. Faqultu ya Rasulullah, ahum alladhina yashrabuna al-khamr wa yaznun wa yasriqun? Hivi Mtume sallallahu alayhi wasallam, hawa ambao waliulizwa katika hii aya wanafanya amali hali ya kuwa nyoyo zao zina hofu kwamba hizi matendo wanayofanya yamekubalika au hapana? Wanaokusudiwa ni wale ambao ni Waislamu ambao wanafanya ibadat, lakini kipindi hicho hicho wanafanya uzinzi, wanafanya uzinzi mabinti za watu, wake za watu, wanafanya dhulma, wanaiba mali za watu, wanafanya ufisadi katika hii ardhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, faqala la yabnata Siddiq, hapana, wanaokusudiwa katika hii aya si hawa kwamba ni Muislamu ambaye anafanya matendo huko na anachanganyisha na haya, akawa hana imani katika moyo wake kwamba matendo ninayofanya yamekubalika au hapana. Walakinnahum alladhina yasumun, lakini wanaokusudiwa ni wale ambao wanafunga, wanajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada za kufunga, wanajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada za kuswali, wanaswali swala za faradhi, za sunna, tena wanajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutoa zaka, kutoa sadaka. Wayakhafun alla yataqabbala minhum, lakini isitoshe wanaingiwa na hofu katika nyoyo zao kwamba zile ibada wanazozifanya zimekubalika na Allah subhanahu wa ta'ala au hapana. Mama Aisha, ulaika yusari'una fil khairat, hao ndio wenye pupa na kufanya haraka katika matendo ya kheri. Tofauti na Muislamu leo. Muislamu akifunga akifanya ibada huwa ajipaleki kwamba ile ibada imekushapita, huwa aingiwe na hofu katika nyoyo yake au katika nyoyo zao, bali makusudio inamtaka Muislamu yale matendo aliyoyafanya, yani ajionyeshe kana kwamba hajafanya lolote, manake aongeze kasi zaidi ya pale. Kuingiwa na hofu katika moyo wako kwamba hizi ibada niliyofanya imekubalika au hapana, maanake ibada inayofuata sasa uongeze kasi zaidi ya hapa, unyenyekevu uwe wa juu kuliko ibada iliyopita. Kama uliswali salatul asri wewe, maanake salatul maghribi unyenyekevu uwe wa hali ya juu kuliko salatul asr. Hivyo hivyo kama utaswali salatul maghribi, salatul isha unyenyekevu huwe wa juu kuliko salatul maghrib. Uwe na hofu katika moyo wako, ujengeke na hofu katika hali. Hakadha kana salafuna alkiram, hivi ndivyo walivyokuwa wema waliotangulia. Yatakarabuna ila Allah bitaat, Walikuwa wanajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa aina mbalimbali za kumtii Allah. Wayusari'una ilayhi bi anwa'i alqurbat, lakini isitoshe walikuwa wanafanyia pupa na haraka katika aina mbalimbali za kujikurubisha kwa Allah.